Kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na hawa vijana ambao wanajifananisha na wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Kuna mmoja ajifananisha na Diamond, kuna mwingine ajifananisha na Jux, kuna mwingine ajifananisha na Marioo, kuna mwingine ajifananisha na Jay Melody, kuna mwingine ajifananisha na Mbosso. Umenifahamu?
Kuna mmoja anafananisha na Rayvanny.
Na Rayvanny.
Yaani kwa kifupi kuna kakikundi ka watu kanaojifananisha na wasanii.
Alafu kabla tujaenda mbali, unakumbuka kuna Chris Brown, kuna shabiki sijui na nani alikuwa anajifananisha naye.
Yule Mbrazili yule alikuwa 2024 Chris Brown alishindwa kumvumilia, alimwambia oya, baki original, usiniigize igize mimi, fanya maisha yako.
Alafu Chris Brown akumvundia. Usiniigizie igizie. Umeelewa? Na yule kaka baada ya hapo tu hatumuoni hata.
Kuanzia pale hakufanya kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumshtaki pia, anatumia jina lake kwenye kufanya mambo yake mengine ambaye pengine haimpendezi.
Ndio. Nyinyi vijana ambao mnajifananisha na hao wasanii, alo, kuna vitu vingi sana vya kufanya.
Watu walikuwa na washauri,
Mimi sipendi.
mpaka wakalime sijui na nini. Yani mimi nilikuwa nafuatia sana comment za watu wanavyoongea kila ambapo waliwahi kupostiwa.
Yaani kwa nini mfanye? Yaani kwa nini mfanye? Kuna yule ambaye anajifananisha na Jux, mama yangu, yani yule mimi ndo mama.
Yule mate ameisha yule nahisi. Yaani kwa kipindi hicho amejilamba sana yule mate atakuwa ameisha.
Lakini yule ambaye anajifananisha na Diamond hatumuoni sasa hivi hata kwenye zile tu ambazo wanazifanya hawa kwenda kwenye media tofauti tofauti. Yule nahisi kuna
Atakuwa alipigwa warning.
hataki mchezo.
Na kama atakuwa alipigwa warning kabisa atakuwa alipigwa barua ya mwanasheria yule.
Na nilitamani wasanii wengine pia ambao ndo hao wanajifanya kopi yao pia wangewapa warning, wangewaandikia barua.
Alafu nikwambie, umeona msanii yote amempost, ameona msanii yote amewaposti wale tangu ameanza kujifananisha nao?
Jux, yani kwa kifupi wasanii wenyewe hawapendi jamani, hawajapendezwa na mnachokifanya.
Hawajapendezwa na hawavutiwi.
Kuna vitu vingi sana vya kuvifanya, si ndio? Yani hakukuwa na haja ya kutumia hizo nguvu. Unaambiwa yani
Yaani sisi mpaka tunashindwa tuwaambie nini?
tuongee kitu gani?
Yaani kulikuwa kuna haja gani ya kusema wewe unafanana na fulani?
Okay, sawa, umesema.
Okay, kwa nini wewe usifanye mambo yako siku mtu tu aseme bana huyu mtu anafanana na fulani namna gani?
Kulikuwa na haja gani?
Au
Kuna watu mtaani tunamoishi tunaona wanafanana na wasanii. Lakini hatuoni wakijipeleka front hata siku moja.
yes, kuna watu wengi tunawafahamu mtaani, ukimwona na unamwambia kabisa I say wewe unafanana na msanii fulani, unajua, anaambia kweli anaenda na maisha yake na ana shughuli zake anafanya.
Anaenda na maisha yake. Kwa nini nyinyi yani mmeamua? Kuna pale mawinga, kuna ambao walikuwa wanafanya, wameamua kuacha Medi.
Wanaenda kujifananisha na wasanii.
Wanaenda kujifananisha na wasanii.
Haya, wamepata show?
Hawajapata show na hakuna chochote ambacho wamekipata.
Wamepiga show yoyote?
Haizidi ipungue, yani sijui hata tusemeje.
Wanaenda kununua nguo, kwa wanajipigilia mwanangu.
Mnaenda mnafanya guys, yani kiukweli haipendezi, yani haipendezi, na ambacho hamkijui ni kwamba wasanii wenyewe hawapendi, yani hawapendi na hawataki hata kusikia.
Na hawakupenda na hawataki hata kusikia vile vile.
Ila sasa ikitokea leo hii Jux ameongea iko kitu, lazima yule mtu atazidi Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia
Atazidi kuwa juu. Kwanza kwa kifupi wasanii wenyewe wameshajua kwamba hawa tukiwazungumzia tunakuwa tumewapa nini? Mileage.
yes.
Kwa cha kufanya labda ni kupigwa labda warning za kisheria tu chini kwa chini.
Na sasa hivi hatuwaoni.
Tukienda kisheria safi. Hatuone mimi na wasiwasi.
Yeah.
Inawezekana hawa jamaa washapigwa warning.
Na kama wamefanya hivyo basi ni kitu kizuri sana wasanii.
Ni kitu kizuri sana. Yaani wewe kwa nini yani mtu ametengeneza jina lake kwa muda mrefu, hujui alitengenezaje, amepitia changamoto gani, leo kama mtu fulani.
Wewe unakuja,
Wewe tu unatoka unafanana naye, unataka kuondoka na ule upepo na wewe ufanye mambo yako mengine.
wewe ungekubali.
Kweli jamani? Wewe ungekubali?
Ungekuwa ungekubali.
Unaona kabisa huyu mtu mbona sasa okay mimi kama anafanya, mbona kama anafanya vitu ambavyo pia vimeenda nje ya topics.
Kwa sababu pia wanawaharibia. Leo hii mfano labda mtu ambaye anajifanyisha kama Jux au anajifanyisha kama Diamond au wasanii wengine kina Marioo, kuna vitu ambavyo wakivifanya, kitu ambacho kinabeba pale ni kwamba yule aliofanana na nani?
Na fulani.
Na fulani, aliofanana na Jux, aliofanana na Marioo, sio unaelewa? Yaani kuna kitu ambacho hakiko sawa yani.
Hakiko sawa. Yaani ukiangalia vizuri sana unaona kabisa wa jamaa kuna kitu hakiko sawa walikuwa wanakifanya.
Hakiko sawa, hakiko sawa.
Ambao mwisho wa siku wanaonekana kabisa kwamba hawa hakuna mtu yote ambaye anaweza akafurahi katika wale wasanii, ndio maana hajawahi kumposti mtu yoyote.
Na ndo yani wenyewe inabidi mjiulize kwamba hizo nani zenu zote ambazo mlikuwa mnazifanya, hakuna hata msanii mmoja ambaye hata kucomment mbali, hata kulike tu.
Basi wangekuwa naimba, yaani unajua ingekuwaje? Wangekuwa ni wasanii wanaimba, wakatoa project zao, toka kusema bana unaimba labda unakuwa hivi.
Hapana, yani hapana Med. Yani kitendo tu cha kuja kama msanii fulani tayari wameharibu. Umeelewa?
Na pengine wangeimba wangetaka kuimba kama huyo mtu.
Sijui unaelewa? Yaani kitendo cha kuja kwamba mimi nakuja kama Jux, nakuja kama Marioo, nakuja kama Diamond, tayari umeshafanyaje? Umeshaharibu tayari.
Sharibu hiyo.
Yaani umeshaharibu. Haitakiwi iwe hivyo. Yaani haitakiwi kabisa. Vijana tunajua maisha magumu, tunajua kwamba kila mtu anatafuta njia tofauti tofauti ili tuweze kukidhi mahitaji yetu, tuweze kuepukana na umaskini, lakini katika kutafuta huko, mtu angalie tusije tunatafuta sisi afu kuna watu tunawaumiza, kuna watu tunawakera, hatuwezi kufanikiwa.
Tufanye kazi.
Si ndio?
Of course.
Leo hii mtu anakaa Jux anakaa anawaza kwamba sasa yule kwani anafanya vile, si yaani anakirika kwenye moyo wake. Wewe huwezi kufikia hivyo ambavyo una. Na haiwezekani tu.
Yaani tu from nowhere, yani vitu vikawezekana tu.
Mungu kesha muumba Jux, Mungu kesha muumba Diamond, Mungu kesha muumba Marioo, kesha muumba we, yani
Yaani kila
Okay, ni hivyo.
Anyway, sisi kwa kupitia Dizzim Codes hatukubaliani na hao watu ambao wanajifananisha na wasanii, watafute kitu cha kufanya.
Yes. Ndio.
Waache mambo hayo.